Mahakama ya Mombasa imeondoa kesi dhidi ya washukiwa wawili wa mauaji ya Shakahola ambao wamefariki dunia. Hakimu Mkuu Alex Thuku ametoa uamuzi huo baada ya upande wa mashtaka kuwasilisha nakala za uthibitisho wa vifo vya wawili hao na ripoti za uchunguzi wa maiti zikielezea sababu ya kifo cha washtakiwa hao wawili. Kulingana na ripoti rasmi za vifo, wote wawili walifariki kutokana na magonjwa. Mary Charo Mbita alifariki mnamo mwezi Juni mwaka huu katika hospitali ya rufaa ya Coast General. Naye Edson Safari Munyambo almaarufu Baba Sifa alifariki mnamo tarehe 19 Agosti mwaka huu katika kituo cha afya cha Shimo la Tewa. Maiti za wawili hao zilirudishwa kwa jamaa zao kwa mazishi baada ya kukamilika kwa uchunguzi wa maiti. Wawili hao walikuwa miongoni mwa washukiwa 95 wanaokabiliwa na mashtaka 283 ya mauaji katika msitu wa Shakahola mbele ya hakimu mkuu Alex Thuku wa mahakama ya Mombasa. Washukiwa hao wakiongozwa na mshukiwa mkuu mhubiri tatanishi Paul Mackenzie vilevile wanakabiliwa na mashtaka ya mateso na ukatili dhidi ya watoto, ukiukaji wa haki msingi ya elimu, ugaidi, itikadi potovu na kuwa wanachama wa kundi la kigaidi. Kutoka Mombasa, mimi ni Winnie Chitaka.